Sasa wanakula mchana tu. Ukiwapa chakula cha jioni kile wakimaliza ndio imetoka hiyo. Na unaweza ukaona kwenye mabeseni chakula ndio wanakimalizia, na saizi ni saa 3 usiku. Siwawekei chakula kingine mpaka kesho. Wanakula sesheni mbili, asubuhi na jioni. Wakimaliza ndio imetoka hiyo. Tutaonana kesho asubuhi, wanapata msosi. Jioni wanapata msosi. Hakuna ile kila wakimaliza tunajaza, kila wakimaliza tunajaza, hakuna. Wameshavuka hiyo stage hawa. Kwa sababu hata broiler wakifika wiki 2 tunaanza kuwapatia ratiba asubuhi na jioni. Kwa hiyo hawa leo wamefika wiki 3, wanaanza kula asubuhi na jioni. Kwa hiyo usiku hatuwajazii tena chakula humu, hakuna. Bajeti ni muhimu. Vyombo vya maji vinne, mabeseni mawili yanawatosha. Tutaongeza lakini baadaye beseni la tatu, sio leo. Watakula tu kwenye mabeseni mpaka tutakapoona sasa wako tayari, ndipo tutatoa mabeseni. But for now wataendelea kula kwenye mabeseni. Na unaona chakula kimeisha mle na hamna hata uchafu mle. Wako vizuri sana. Hatujapoteza kifaranga tangu tulipopoteza kile kilichokuja kigonjwa. Wako salama wote. I'm telling you. Fuga nasi. Fuga nasi, uenjoy. Death is inevitable. Sawa, eh? Death is inevitable. Inawezekana kuepuka vifo, inawezekana. You just play your part. Kama kuku wako wazima utaona wanapata kinyesi kikavu kama kile pale, umekiona kile? Ngoja nikivute na kamera alafu ukione. Hiki hapa. Umekiona hiki? Kwa hiyo kinyesi hata kama kimechanganyika rangi lakini ni kikavu. Ujue kuku wako wako salama kabisa. Lakini ukiona uharisho wa aina yoyote ile sio salama. Kuharisha kama ilivyo kwa binadamu. Binadamu ukiona anaharisha, huyo binadamu sio salama. Kwa hiyo kuharisha kokote kwa kuku, huyo kuku sio salama. Either kipindupindu, either ugonjwa wa matumbo huo ndio kipindupindu, either ni coccidiosis au na vinginevyo. So make sure kuku wako anapata kinyesi kikavu. Make sure kuku wako anakaa mahali salama, pakavu, salama. Make sure wadudu hawaingii kwenye banda lako kusumbua kuku wako. Wawe salama kabisa. Haya, tumewaleta hapa. Hapa ndo watakaa mpaka watimize miezi 2, then tutawapeleka mabandani.